Bana mtazamaji wa Maputa TV, you know what, najua unafahamu kwamba mwamba unamuona mbele yako ndo yule mwamba ambaye wanakwambiaga kula upepo alafu baridi inakuja mdogo mdogo. Mimi sitamtambulisha, pengine unamfahamu au haumfahamu. Sasa yeye atakwambia yeye ni nani na anafanyaga nini huko kitaa au vipi. Ndo wale wanoma ambao ni miamba wanaoonyesha umwamba sana ndani ya mkoa wa Songwe na ndani ya Tanzania. E bana, brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Kama kawa.
Mister, wanataka wakufahamu wadau kwamba unaitwa nani na unafanyaga nini kitaa.
Mimi nadhani kila mtu akiniona tu atanifahamu. Mimi naitwa Zombi bana, mzee wa kula upepo bana, baridi inakuja mdogo mdogo.
Ni vipi hapo kwamba unaweza ukatudadavulia kwenye kula upepo na baridi inakuja mdogo mdogo, ni aje ni aje?
Ni kwamba baridi uelewi inatoka wapi, si ndivyo? Kwa kushindana nayo huwezi pia.
Au vipi?
Yeah.
Na kula upepo
Kula upepo ndo kauli kubwa, kwa sababu nimemaanisha hivyo kwa sababu mimi nakula upepo. Kwa ukiiga unaweza ukaanguka afu kuchekwa na watu.
au sio?
Yeah.
E bana, sisi Zombi wadau wa Maputa TV wanataka wafahamu kitu kimoja kwamba ni wanakufahamu tayari, tushatambulishana. Sasa wanatakiwa wafahamu pia kwamba wewe ni mkazi wa wapi, kwa sababu nimepata maneno mengi kitaa kwamba Zombi ni mtu wa Dar es Salaam, Zombi ni mtu wa Morogoro, Zombi ni mtu wa Mbeya, Zombi. Hebu tufahamishe Mr. Zombi kwamba wewe ni mtu wa wapi?
Mimi kama Zombi bana, nyumbani kwetu ni mkoa wa Songwe. Na Songwe kama Songwe, mimi nimezaliwa Ndolezi kule Kimondo.
Songwe kama Songwe, unamaanisha kwamba huko wilaya ya Mbozi hapa.
Yeah.
E bana, chimbo la kivutio kikubwa cha utalii Kimondo, lakini pia chimbo la kivutio cha maji moto si ndo ndani ya Songwe? Basi ndo napatikana mwamba huyo hapa wa kuitaga Zombi kule upepo. Najua unafahamu na najua unajua. Sitaki uniambie kama hujui kwamba Zombi anafanyaga nini kitaa. Lakini Zombi, nina swali fulani la kizushi ambalo pengine hutalipenda, ila inabidi ulipende tu kwa sababu wewe ni mnoma na mjanja. Unajua nini nafanya. Zombi, wao wanasema unagawa pesa. Nataka uwafafanulie vizuri watu kwamba unagawa pesa wakifanya nini?
Inakuwaga hivi kitu kama hauna unaweza ukamwataki mwenzio. Kwa mimi sigawi pesa, huwa nasaidia watu kuwanunulia maskini baskeli, vilema, hivyo ndo vitu wanavifanya, lakini watu wameanza kuongea maneno ambayo haendani na mimi. So ni wakati wao wa kuongea na ni wakati ambao mimi inahitajika nizungumzike, si ndivyo?
Yes.
Kwa mimi na enjoy, ila vitu ninavyovifanya mimi navijua.
E bana, kitu ambacho unatakiwa ufahamu ndugu mtazamaji wa Maputa TV ni kwamba yule Zombi ambaye mlikuwa na fikra potofu, fikra mbovu, ni kwamba sio hivyo ambavyo mlikuwa mnamfikiria. Zombi ni mtu ambaye anasaidia maskini, Zombi ni mtu ambaye anasaidia walemavu, Zombi ni mtu ambaye anasaidia wasiojiweza, lakini pia na marafiki wakiwepo basi ni best sana kuwasaidia watu kama hao. E bana, unakula upepo na Zombie Nation au vipi? Zombi kama Zombi ni mwamba amekwambia anatokea chimbo moja linaitwa Ndolezi kinapopatikana Kimondo au vipi? Hapo ndo chimbo ambalo wanakatisha wazungu wengi sana kuja kutizama kivutio cha utalii cha maliasili ya Tanzania. E bana, Zombi, una neno gani kwa wadau wa Maputa TV?
Nachotaka kukizungumza ni kwamba unapopambana unaonekana wewe una imani labda potofu. Ukikaa kimya atakwambia yule hapambani. Ukipambana utasikia maneno mengi. So maneno bwana ni kawaida, mtu wenye matunda ndio upigwa mawe. Kwa heri. Enjoy.
Asante, dua sana man.